Nilifanya video nikiambia watu jinsi ya kumaliza mende kwa nyumba, na hiyo video watu wengi wameipokea vizuri, watu wamejaribu na wakaniambia wamejaribu hiyo kitu na iko sawa kabisa, mende wanaisha kwa nyumba. So sasa sahii niko na dawa moja ya kumaliza mende, kunguni, panya na wadudu wote ndani ya nyumba. Make sure first of all, kama hujanifollow una make sure umenifollow. Kama huja subscribe kwa YouTube channel yangu una make sure umesubscribe. Now, utamalizaje mende, kunguni na panya ndani ya nyumba yako? It's very simple. Kimbia pale kwa chemist, ambia chemist akupe dawa fulani inaitwa, by the way, dawa it's very cheap na hata kila mtu anaijua. Dawa fulani inaitwa Piriton. Akupe Piriton. Now ita depend nyumba yako ni rooms ngapi. Kwa kila room make sure unatumia at least Piriton tano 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 tano. So unanunua Piriton, alafu unanunua P2. P2 ni per room sasa. Kama sasa first uko na rooms kama tuseme ni tatu, utanunua P2 ngapi? Tatu. So itakuwa Piriton tano kwa kila rooms ni Piriton 15 na P2 ngapi? Tatu. And then unakuja na hizo P2 na Piriton ndani ya nyumba yako, unabonda bonda hiyo P2 na Piriton, unazichanganya vizuri kabisa. Then kazi ya hii Piriton ni kufanya nini? Piriton itafanya hawa wadudu ama ni mende, kunguni ama panya walale. Na in case hawatalala mapema, in case waseme sweetie wangu, hebu tufanye mapenzi kidogo ndio tukienda kulala, cause unajua saa hizo zina feel sleepy. Wakishafanya mapenzi pale haitashika mimba, unaona? Hawatashika mimba, so utakuwa umemalizana na mende, kunguni na panya, na utakuwa uko tu sawa.